Hello guys, it's your girl Atasha and you're watching Somebody TV online. Don't forget to subscribe, give this video a thumbs up, turn on the notification so you'll be notified when we post a new video. E bwana, katika social baliz today bwana, tunago direct on Instagram. E bwana, something has happened to our sister of Tanzania, Wema Sepetu. I think everybody knows her. Bwana, hizi juzi, hizi wiki mbili tatu ambazo zimepita, Wema Sepetu bwana amepatwa na kitu. Kapatwa na kitu ambacho kimemuumiza sana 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 kinoma noma, mpaka imefanya mpaka timu Wema Sepetu waje juu, wasanii wachache baadhi waje juu dhidi ya hilo. You wanna know why? Keep watching this video. Bwana, tunajua kabisa kipindi cha nyuma nyuma kidogo Wema Sepetu alikuwa karibu sana na Aristote, walikuwa wana urafiki fulani hivi, walikuwa wanakula bata fulani hivi. Bwana, mambo yamegeuka na Aristote tunajua kabisa hizi juzi wiki mbili tatu hivi siku za karibuni alikuwa very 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 close kabisa na Irene Uwoya, alikuwa anatoka naye vitu kama hivyo, anamsaidia pochi sehemu nini. Bwana Aristote kafanya interview siku so nyingi sana, kafanya interview bwana, kafanya interview huko. Katika interview hiyo bwana kamlinganisha Wema na Irene Uwoya, yani ikimaanisha kwamba anasema Irene Uwoya sasa hivi ana mkwanja au mpunga mrefu sana kushinda Wema Sepetu, kwamba Irene Uwoya anamiliki branch and Werpa bado ana request aba eti kwamba Uwoya ana pesa sana kushinda Wema. E bwana, hicho kitendo kimemuuma sana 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 Wema Sepetu, our sweetheart, kwamba mpaka ikafanya afanye video live on Instagram awaeleze mashabiki kwamba how she feel, kwamba how suppose kwamba I'll go live kulinganishwa na mtu, vitu kama hivyo. Bwana, kimemuuma sana, alikuwa analia kabisa, like mashabiki wanampopole, wasanii wanampopole nini kwenye Insta live, okay? Bwana, tena siku moja imepita kama na masaa hivi, na Aristote naye amepost a video kwenye ukurasa wake wa Instagram akimwomba msamaha, yani akimwomba msamaha Wema Sepetu kwamba yeye alikuwa part of the joking, kwamba alikuwa anatania, anamuomba msamaha, mambo mengine yaende, kwamba I hope kwamba yeye tena urafiki wake utarudi kama awali. We don't know kwamba Wema Sepetu atajibuje, kwamba atamwambiaje kama msamaha kubali au vipi bana, we don't know. Lakini all in all, pole sana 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 zimfikie Wema Sepetu and team Wema kiujumla. What's next bwana, tunajua kama Sukali Zuchu Zuchu Zuchu, our female singer, kwamba Zuchu from WCB Wasafi Classic tunamfahamu sana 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 sana. E bwana, katika mtandao wa kijamii anasemekana eti inayoendelea kwamba eti uvumi unaoendelea eti kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili Zuchu kuna tukio linatokea na si lingine, eti inasemekana kwamba anataka kufunga harusi. Yaani anataka kufunga ndoa. Nikisema harusi nitakuwa pengine anataka kufunga ndoa. You wanna know with whom? Keep watching this video to the end. Hey guys, bwana, watu wanasema kwamba eti Zuchu anataka kufunga ndoa, like mamake kamposti akimtakia kila heri siku ya tarehe 14. Okay, watu wake wa karibu wote wakiwa wanamtakia siku ya hiyo ya heri ya tarehe 14. Like kuna kitu kitatokea kikubwa sana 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 Milimani City pale tarehe 14, siku ya mahaba, siku ya Valentine Day. We don't know what kitaenda kutokea, lakini hicho ndo kinachosemekana sana sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu tarehe 14 kutakuwa kuna tukio kubwa linaenda kutokea pale na yeye pia atakuwepo. So we don't know kama itatokea ndoa au itatokea nini.
All in all kwamba hicho ndo kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. So guys, don't forget to subscribe, leave a comment, give the video some thumbs up, and keep watching our channel. Bye.